Bana, mambo vipi? Naitwa Rashid Fundikira. Bana, nipo mtaani leo nakuletea kipindi kipya kabisa hiki hapa cha wasomi, hiki hapa kinaitwa Kilinge cha Wasomi. Tulia na mimi sasa, nitakuwa napita maskani tofauti tofauti, mitaa tofauti tofauti, nikitafuta wasomi wenzangu. Halafu utaniambia wewe hapo kama mwenyewe hapo Mtanzania unaniambia, je, kuna wasomi kweli huku ninapopita? Tulia hapo hapo ulipo, alafu utakuja kujua mtaani kuna wasomi kiasi gani. Bana, Kilinge cha Wasomi hiki hapa kinaendelea au vipi bwana? Na hapa nimekutana na kijana wangu hapa, mwanangu kabisa, mshikaji, msomi mwenzangu huyu hapa huyu. Bwana, wakuitwa nani?
Wa Pamilo hapo.
Pamilo nani?
Pamilo crazy.
Kilo 50 za pamba na kilo 50 za chuma, zipi nzito?
Ah, za chuma babu.
Zinakuwa kwa sababu zile hii chuma hii pamba, si ndio hivyo?
Eh, ndo hivyo.
Nimekupata. Anaitwa Pamilo, Duli Pamilo. Bana, wapi hayo wanao?
Oa kakaida, unajua yechu yechu ile ile bila kuchoka hapo. Imeisha hiyo mwanangu.
Oa baridi.
Au vipi?
Unaitwa nani? Na nani?
Asma.
Asma, upo darasa ngapi?
Form 4.
Form 4. Oh, safi sana. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja tu. Sawa. Hivi hesabu za chemistry na biology zinafundishwa darasa la ngapi au form ngapi?
Form 2.
Form 2. Ehe, mdogo wangu, baada ya kunijibu maswali hayo sasa nataka niondoke na swali moja tu, nataka unijibu, sawa? Nataka uniambie kilo 50 za pamba ukiweka na kilo 50 za mawe, kipi kinakuwa kizito hapo?
Kilo 50 za mawe.
Zenyewe ndo zinakuwa nzito kwa sababu zile si pamba.
Eh. Kilo 50 za mawe ndo zinakuwa nzito.
Ndo nasema hizi nyingine zinakuwa pamba. Kwa hiyo haiwezi kufanana.
Eh.
Mimi nashukuru mdogo wangu. Safi sana, na wasomi wenzio nafikiri wanakuona umewakilisha vizuri. Unasoma shule gani umesema?
Ugombola.
Ugombolwa. Safi. Pamoja. Bana, kitabu cha wasomi hiki hapa hiki.
Ili kutazama video hii na nyingine zote zilizopita, ingia YouTube, andika Lutumba Brand. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Lutumba Brand. We grow your brand.